Ni kwa nini anasema kuwa anamiliki asilimia 90 ya ngoma ya Mbola ikiwa yeye ni msanii mmojawapo aliyoshirikishwa na J Crack? Nyimbo ilipostiwa pale YouTube katika YouTube channel ya J Crack, ikiwa ni nyimbo ambayo ilikuwa ni mojawapo ya EP, extended playlist yake producer J Crack.
Niliuandika mwenyewe, idea yangu mwenyewe. Yani kwa ufupi kama ni asilimia 90 za kwangu tena, halafu asilimia tuseme kama zilizobaki 8 zikawa ni za producer J Crack, halafu kama ni asilimia 1 ndio ikawa ni ya Mikahunda, kwa sababu hata kile alichokizungumza Mikahunda ni mimi ndio nilimwandikia nikamwambia sema hivi.
Wasanii wengi hapa pwani wakienda wakirekodi nyimbo ama wakishirikiana, sana sana huwa hawazingatii mikataba, hawazingatii mikataba. Ni kitu ambacho ni muhimu sana.
Tulienda mpaka tukakosa kuelewana kwa sababu nini, Mr. Bado alisema anataka apewe asilimia fulani katika show zangu zitaenda kuperform Mbola, kwa sababu anasema idea ilikuwa ni yake. Tulikuwa tuna shoot ama tulikuwa tunafanya ile kitu ama tunafanya mziki pamoja ya Mbola, tulikuwa tumefikiana kama ushikaji, hakuwa na maelewano.
Falme inokere kusafina Mikahunda nawe Mikahunda bakimonda ni usimbole buleu.
Tarehe 31 mwezi wa 10 ndiyo ngoma ya Mbola yake producer J Crack kwa mara ya kwanza iliporiliziwa miezi mitatu ya nyuma, ikiwa ni mojawapo ya zile ngoma ambazo zilikuwa katika EP, extended playlist yake J Crack, producer maarufu hapa Kilifi, ngoma sita ambazo aliamua kushirikisha wasanii mbalimbali wa hapa Pwani. Mbola ikiwa ni mojawapo ya zile ngoma ambazo zilizofanya vizuri katika mitandao mbalimbali ya muziki, hasa hasa upande wa YouTube, ikiwa na takriban viewers 164,000 mpaka sasa, 164K views miezi mitatu tangu itolewe. Ni ngoma mojawapo ambayo zilikuwa ni katika zile ngoma ambazo ilipendwa na zilipendwa na watu wengi hapa Kilifi kwa sababu ya ladha yake ya Kimijikenda, kwa sababu watu waliimba kwa lugha ya Kigiriama pale ndani. Sasa swali linakuja baadaye, baada ya ngoma hiyo kuhit sana hapa Kilifi, kumeibuka sintofahamu nyingi kati ya wasanii hawa ambao walishirikishwa katika hii ngoma mojawapo ambayo zilikuwa katika zile EP yake J Crack, producer J Crack, EP ambayo ilikuwa inafahamika kama Kilifi California Love episode, EP California Love EP, si episode, kunradhi. Lakini sasa baadaye hizi sintofahamu ambazo zimekuja kwa sasa ni kati ya wasanii hawa, ikiwa ni Mikahunda, J Crack na Mr Bado. Mr Bado akiwa ni mmojawapo ambao walioshirikishwa pale, na J Crack akiwa ndo mmiliki, tuseme mmiliki wa nyimbo, ingawa Mr Bado kupitia interview ambayo aliifanya pale Pwani FM alipopigiwa pale akasema kuwa anamiliki nyimbo ya Mbola kwa asilimia 90, ikiwa zile zingine ndo J Crack anamiliki. Lakini swali ni je, ni kwa nini Mr Bado anasema kuwa nyimbo ya Mbola yeye ndo anaimiliki asilimia 90 baada ya sintofahamu hii kutokea? Na hili limekuja baada ya watu wengi kujiuliza ni kwa nini Mikahunda anazuiliwa kufanya shows kupitia ngoma ya Mbola ikiwa yeye alikuwa ni mmojawapo ya wale wasanii walioshirikishwa katika ile nyimbo ya Mbola. Tumeona issue ilianza na kina Nyevu Fondo wakisema ni Mikahunda amekuja akazuiliwa asitumie. Wengine pia vile vile wanasema kuwa ni swala la kisiasa, Mr Bado na Mikahunda wana tofauti ya kisiasa. Lakini kitu ambacho wengi wanajiuliza ni kwa nini Mr Bado anaruhusiwa kutumia ile ngoma lakini Mikahunda amebaniwa. Ndio pale sasa Mr Bado akajitokeza akasema kuwa yeye ndo anamiliki asilimia 90 ya ngoma ya Mbola. Lakini kitu ambacho kinashangaza wengi ni kwa nini anasema kuwa anamiliki asilimia 90 ya ngoma ya Mbola ikiwa yeye ni msanii mmojawapo aliyoshirikishwa na J Crack. Nyimbo ilipostiwa pale YouTube katika YouTube channel ya J Crack, ikiwa ni nyimbo ambayo ilikuwa ni mojawapo ya EP, extended playlist yake producer J Crack.
Sasa kitu ambacho kinashangaza wengi, yeye kumaanisha pale alikuwa ni kama msanii aliyeshirikishwa katika ile album yake producer J Crack, lakini sasa amejitokeza anasema kuwa nyimbo ya Mbola yeye ndo anaimiliki 90% kwa sababu yeye ndio ameandika, lakini watu wanajiuliza kwa nini isingepostiwa kwenye YouTube channel yake Mr. Bado. Hatujui, labda kulikuwa na mkataba wa kisheria, labda nyimbo ilikuwa ni ya Mr. Bado kweli, lakini kukawa na mkataba wa kisheria kwamba naandika hii nyimbo lakini sasa mimi ndo nitakuwa na hati miliki, yani copyright ya hizi ngoma, haki miliki copyright ya ile ngoma ya Mbola, ambayo ndio wengi sasa wanaiongelea kwa wingi zaidi, kwa sababu tumeona katika majukwaa tofauti tofauti mheshimiwa ambaye anapigania ugavana, anataka ugavana hapa Kilifi, Aisha Juma amekuwa akiitumia sana, kina Mikahunda akionekana kuwa ni wafuasi wa Aisha Juma na wamekuwa wakiitumia sana. Sasa kitu ambacho tunajiuliza ni kwa nini ile ngoma iliwekwa pale kwa J Crack isingewekwa kwa Mr. Bado? La pili pia ni kwa nini ilikuwa mojawapo ya katika EP za J Crack isingekuwa single nyimbo ya kando. Kitu cha tatu pia, kama ni nyimbo ya Mr. Bado kweli, siku hizi YouTube kuna kitu kinaitwa collaborator. Unaweza kuweka ngoma lakini muka collaborate kwa account, kwa tunasema channel mbili. Kwa hivyo kungekuwa na channel ya J Crack na Mr. Bado zingekuwepo. Sasa hili ni swali ambalo mashabiki wengi wanajiuliza, kwa nini Mr. Bado anasema anamiliki hakimiliki za hii ngoma ya Mbola, lakini mpaka sasa J Crack hajaongea kitu. Tumeona tu majibizano ya mitandaoni, tukaona pia kwenye interview ya pale Pwani FM iliyofanywa pale, tukamuona Mikahunda pia akaongelea hilo swala akisema kuwa amenyimwa haki miliki, amenyimwa ile uhuru wa kutumia ile nyimbo ya Mbola bila kwa sababu yeye imekuwa ikimfaidi sana, wakisema kuwa kina Mr. Bado anataka kuwa atoe asilimia kadhaa, na endapo ataitumia basi atalipa fidia. Na ndo kitu ambacho nimekuja nikarealize kwamba wasanii wengi hapa Kilifi ama wasanii wengi hapa Pwani wakienda wakirekodi nyimbo ama wakishirikiana, sana sana huwa hawazingatii mikataba. Hawazingatii mikataba. Ni kitu ambacho ni muhimu sana wasanii wakiwa wanafanya ngoma kuzingatia mikataba, sheria za muziki, kwa sababu haujui leo na kesho ile nyimbo inaweza kuwa vipi. Tumeona Mikahunda amesema kuwa walifanya ile ngoma kwa sababu walikuwa wanasaidiana, pia walikuwa wanamsaidia J Crack atambulike kama vile maproducer wengine wanavyosaidiwa kule Tanzania kina Istukizi. Lakini sasa katika ukija suala la biashara hakuna mambo ya kusaidiana. Ndio tunasaidiana, lakini huwezi kusema kuwa nyimbo ikishakuwa hit ndo nini. Ukirekodi nyimbo moja kwa moja inakuwa ni ngoma, inakuwa ni hit, lakini huwezi sema ati tumeenda tuka vibe tukapiga ngoma nini, hakuwa na mikataba yoyote. Kwa hivyo ni kitu ambacho wasanii wa Pwani wanafaa kukizingatia, wakienda kufanya nyimbo wazingatie mikataba. Kitu ambacho ndo hakukizingatia Mikahunda, na ndo ambacho kinamfanya leo anazuiwa kufanya shows kupitia ile nyimbo ya Mbola ambayo Mr. Bado anasema pia mistari yake Mikahunda yeye pia alihusika katika kuiandika yote, yeye ndo aliandika. Lakini bado swali liko pale pale, ni kwa nini Mr. Bado anasema nyimbo ni yake ikiwa nyimbo imepostiwa kwenye account ya YouTube channel ya J Crack? Pili ni kwa nini ngoma anasema ni yake ikiwa ni kati ya ngoma sita ambazo zilikuwa katika album ama EP yake J Crack ya California Love. Ni kwa nini anasema ni yake wakati ilikuwa ni katika album? Sasa hilo ndo swali ambalo wengi wanajiuliza mpaka sasa, kwa sababu story ya Mbola, nyimbo ya Mbola imezua gumzo sana mitandaoni, wengi wakiwa na maswali mengi, wakiona Mikahunda anaonewa. Ndio anaonewa, lakini Pili pia kisuala la mikataba, labda hakukuwa na mkataba wa yeye kutumia ile ngoma ya Mbola. Kwa hivyo ni kitu ambacho wasanii wanafaa kukifanya. Ukienda ukirekodi nyimbo, hakikisha kuna mikataba, hakikisha mnafanya mikataba, munaelewana baada ya ngoma kutoka utaitumiaje wewe kama msanii ambaye umeshirikishwa katika ile nyimbo. Na labda Mikahunda hakuenda na mikataba, hakuenda kusign anything ama hakuenda na agreement yoyote. Ndio mfano mpaka sasa saa hii yeye ndo anasumbuliwa kuliko Mr. Bado na J Crack. Mr. Bado hasumbuliwi na J Crack hasumbuliwi, ni kwa sababu wao labda walikuwa na makubaliano. Mimi nafahamika kama Dabaso Sultan. Hadi muda mwingine, endelea kufuatilia Dabaso Sultan Media. Bye bye.